Hali gani mwanafamilia wa channel tupendwa hii hapa ya Kileo Media, kama ndo mara kwa kwanza basi nikusi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Bwana, mambo ni mengi sana ambayo kwa wakati huu yanayoendelea na tumeweza kuona ni namna gani Wema Sepetu alivyoweza kujieleza kuhusiana na yeye kutokupendwa kabisa na marafiki zake. Sasa kitu ambacho alichoweza kukizungumza kimewafanya watu wengi waweze kuwa na maswali mengi kuhusiana na kile ambacho alichoweza kukisema, akisema kwamba marafiki zake wote wanamsema kuhusiana na maisha yake mpaka leo hii hajaweza kujenga. Sasa hili jambo kwa upande wake anaona kabisa linamuumiza na ndio maana ameweza kujiengua na kutaka kujua time zake. Lakini tuliweza kuona baadhi ya watu wengi waliweza kulizungumzia hili kisha akasema kwamba hiki alichoweza kusema Wema Sepetu ni kweli kabisa. Na tuliweza kuona Wema Sepetu alisisitiza kwa Jacqueline Wolper akisema kwamba huyu ndio mbaya mkubwa ambaye mara zote amekuwa akinisema vibaya na kuniambia kwamba mimi sio mwanamke mpambanaji. Inawezekana, lakini kiukweli kwa upande wangu nimeumia sana. Sasa kutokana na hayo yote ambayo yanayoendelea, dada yetu WOLPER ameamua kuweza kufunguka vitu vingi na kumvaa Sepetu na kumwambia kwamba hakuna yoyote ambaye aliweza kukusema vibaya, ila wewe mwenyewe unajishtukia kutokana na vile ambavyo ulivyoweza kujiaminisha kwetu, na pia tunatakiwa kuweza kukuweka sawa kwa kile kitu ambacho ulichoweza kukizungumza, kwani ni uongo mtupu. Hakuna mtu yoyote ambaye anayekusema vibaya, bali wewe mwenyewe ndiyo mtu pekee ambaye unajishusha thamani yako, kwani sisi sote tunatamani kuweza kuona ukifanya maendeleo makubwa, lakini kuna namna ambavyo wewe mwenyewe unajichukulia na unajikatisha tamaa katika hiki, na ndio maana tumeamua kuweza kukunyamazia kimya hiki ambacho unachokizungumza mitandaoni. Lakini mimi kama mwanadamu nashindwa kuweza kulivumilia hili, nataka niweze kuweka sawa yana na haya mambo ambayo yanayoendelea, sababu watu wamekuwa wakinilaumu sana na nimeonekana mimi ni mtu mbaya, lakini uhalisia ni kwamba hakuna ubaya wowote ambao unaoendelea, bali yeye mwenyewe ndiye ambaye anajishushia thamani kwetu sisi na hataki kabisa kuweza kufanya kazi na sisi. Sijajua lengo lake na maana yake kubwa ni ipi, lakini sisi tunachokijua ni kwamba yeye anatakiwa kuweza kuungana na sisi kwa ajili ya kufanya kazi na aliweza kugoma. Visingizio vilikuwa vingi, lakini hicho ambacho anachokisema ni uongo. He bwana, mambo ndo kama hivyo ambavyo unavyozidi kuona. Mimi naomba nikusihi kitu kimoja, kama ndo mara kwa kwanza basi nikusihi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment, kwani ukifanya hivyo utakuwa umejiweka katika nafasi nzuri ya wewe kuweza kuenjoy na kufurahi pia.